Na tupate faida ya asali katika mvuto. Tupate faida ya asali katika mvuto. Mimi ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania. Niite Kapilima Wizard, King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, mganga asiyekuwa na fundi. Tumezoea waganga wengi wanakuwa na walimu wao, wanakuwa na mafundi wao. Basi hiyo ni tofauti kwangu mimi kwamba mimi sina fundi na wala sina mganga wangu mkuu wala sina mwalimu wangu. Yaani Mwenyezi Mungu aliweza kunipa karama, nilirudi nyumbani kuwaeleza tatizo langu, nimepata tatizo hili. Baada ya kupewa uganga nilijiongoza mwenyewe mpaka leo hii. Kwa hiyo hata katika kazi zangu unanikuta niko peke yangu. Naam, naomba wanafunzi wangu ambao mnapenda kunifuatilia na kujua elimu. Kwanza, asali ni nini? Asali ni mchanganyiko wa maua mbalimbali na uchafu mwingine, kwa sababu nyuki ana uwezo wa kwenda kwenye shimo la taka akachukua pale chakula, akaenda kwenye shimo la maji taka akachukua. Kwa hiyo asali, na ndio maana inaitwa biotic, yani imechanganyika mimea ya kila aina. Yeye yenyewe kama yenyewe ni tiba kubwa sana katika maradhi ndani ya mwili na nje ya mwili, hasa kama mtu mwenye kidonda unakuwa unaosha halafu unapaka asali pale, unakuta kidonda chako kinakwenda kupona vizuri kabisa. Hiyo hata hospitalini wanatumia, lakini asali kwenye mtu mwenye kifua anakuwa anaramba kifua kinaondoka kabisa. Asali bwana ina nguvu sana kwenye tiba. Sasa mimi nakurudisha katika tiba asili kuhusu mivuto, asali unaitumia vipi? Wengine wanaingiza katika samba, lakini wengine wanachanganyia kwenye dawa. Tunaona waganga wengi wanachukua dawa wanachanganya katika asali, ndio wanamchanjia mtu. Lakini pia hata kinga zingine zinatengenezewa na asali, ndio unamchanjia. Kama mfano kinga hii, unachukua mwaraka mzizi, unauunguza, unasaga, unapata masizi. Yaani masizi unachanganya na asali, halafu unamchanjia mtu kwenye viungo. Ile pia ni kinga kubwa sana katika tiba, ni katika kinga, yaani kinga kubwa sana ambayo huwezi ukachezelewa. Lakini ukimpata fundi anayejua kutabana, maana ya kutabana ni kunuiza au kutambikiza, basi ni kinga kubwa sana na huwezi ukachezewa, kwa sababu mwaraka ni mti ambao unapendwa na majini na unakaliwa na majini na una siri kubwa sana. Mwaraka unaleta hata mafanikio ya kimaisha, kuvuta mali, kufanya mtu jambo liwe kwa haraka, ndio maana ukaitwa mwaraka. Mganga walewa anatumia mwaraka kufanya kama chenge au mwenge kumulika mtu ambaye ameandamwa na mikosi. Lakini ukienda katika kikuta cha mganga walewa lazima kipigi au mti wa mwaraka utakuta umekaa pale. Basi twende katika mada yetu, asali katika mvuto tunaitumiaje? Asali kama asali yenyewe kama yenyewe ni mvuto mkubwa sana. Sasa leo hii nataka kukufundisha wewe mganga ambaye ofisini kwako watu hawaji, wateja hawaji, upati riziki. Tafuta majani ya weja buganga. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, mganga ambaye yuko Dar es Salaam, basi unaweza kufika ofisini kwangu. Dukani sijaweka, ni machache sana, lakini unaweza kufika ofisini kwangu ukayapata. Lakini kwa wale watu wa Geita, Mwanza, Shinyanga, watu wa Chimara Chimara kule, weja buganga inapatikana kwa wingi sana. Sasa ukiyachukua haya majani ukiyatwanga ukapata unga wake, ukachukua asali ukaweka katika chungu kidogodogo au hata chungu kikubwa, ukajaza asali mule, ukaweka weja buganga, ukaikoroga vizuri kabisa, halafu ukafunga na kitambaa cheupe. Sasa kwa mvuto, wewe ambaye mwenye kilinge, ambaye uko sehemu nzuri, basi unakwenda kuweka nje, jua liipigie. Jua linapopiga ile asali na vimba na inatokeza juu, basi ule ndo mvuto utaleta watu kutoka mashariki, magharibi na kaskazini. Lakini pia ukaweka ofisini kwako, kilingeni kwako, ukawa umefunga hivyo hivyo, pia ni mvuto ambao utaleta watu wengi sana. Lakini hii asali ukachanganya na kasela ya bara ile original, kwa sababu sasa hivi ni kasela feki nyingi sana. Ile original ukachanganya na kalilila, ukaweka mule, ukachanganya na mleliwa, ukachanganya na mkumbura, halafu ukachukua na wale mdudu wanaitwa humbula, ukachukua na wale wadudu wanaitwa izunya. Kuna mdudu anaitwa izunya, ukasaga Pamoja, ukasaga pamoja, alafu ukaweka katika asali, uje umchanjie mtu kwenye paji la uso. Nikisema paji la uso namaanisha hapa, hapa ndio paji la uso, alafu utamchanja hapa pembeni, utamchanja na hapa pembeni, utamchanja na hapa, utamchanja na huku nyuma. Basi huo ni mvuto mkubwa sana. Alafu ingine utamwekea katika kikopo, atakuwa anamiminia katika maji, anakwenda kuoga. Huyu mtu hata kama alikuwa atongozwi atatongozwa, hata kama alikuwa apendwi atapendwa, na hata kama alikuwa apati ndoa atakwenda kupata ndoa. Huyu katika mambo ya biashara yatakuwa mukide fresh kabisa, mambo yatakwenda safi. Mimi ni Dr. Kapilima, unaweza kanitafuta Instagram kama Kapilima Wizard au Khalid Kapilima au Dr. Kapilima, lakini Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Siri ya Mitishamba na Dr. Unaweza kanitafuta MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba na MBUI CHAWAGI Siri ya Mitishamba. Lakini pia imo kule nitafute kwa 0653868559, 0653868559. Pia utanipata Telegram na WhatsApp namba hii, lakini like nitafute Kapilima Wizard, Twitter kule nitafute Kapilima Wizard. Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana, ofisi zetu ndo ziliko, pia ofisi zangu za tiba ziko hapa. Kwa wale wakazi wa Chanika, Mungu akipenda, ndani ya mwezi huu nitafungua duka la Mabibo tunalihamisha kutokana na movement na sehemu iliko sio nzuri sana. Nitawaelewesha nitakuwa nimehamishia wapi, lakini kwa wakazi wa Chanika ninawaletea duka. Lakini kwa wale ambao mko Gongo la Mboto na maeneo jirani, pia tunakaribisha Gongo la Mboto pale kwa ajili ya kupata dawa za kila aina, jumla na rejareja. Na dawa zetu sisi tunakwenda kuchukua mkoani, tunakwenda kuchimba wenyewe na zingine tunachimbiwa na waganga, sio kwamba tunakwenda kununua dukani. Mungu awabariki sana, niwatakie kila laheri. Pia niwashukuru kwa kuendelea kunifuatilia na kuniunga mkono. Asanteni sana.